Nafasi yako bado ipo. Songa mbele. Muandaji wa makala hii anaitwa Noel Nguzo na kwenye microphone ni Volda Bejuka. Hebu kwanza kabla ya yote, kila mtu apige pige kifua chake mara tatu, huku akisema mimi ndiye yule binadamu pekee ambaye sijawahi kosea tangu nizaliwe. Mimi leo msinihesabu kwa sababu kifua kinauma hatari. Ni kweli maisha ni magumu, lakini ni magumu sana ukiwa mjinga, hasa mwenye kuruhusu utawaliwe na jinamizi la makosa yako. Hata kama yametokea mengi magumu, usiogope, kwa sababu Mungu amekuponya nayo yote. Wacha kulia na kunungunika kwa sababu ya hayo uliyopitia. Mambo mengi umepitia kwa sababu wewe unayo hatima kubwa. Unapokuwa na mambo mengi kichwani na moyoni ulioshindwa kuyatoa, husababisha akili yako kudhoofisha mwili wako. Yatoe yote yanayokuumiza kwa kujisamehe. Hebu twende tukamtazame binti aitwaye Olensiana. Naamini kupitia yeye utajifunza mengi mno. Akiwa na miaka 26 tu, tayari msichana aitwaye Olensiana alikwisha zalishwa watoto wawili na wanaume tofauti tofauti, na halafu wote wakamkimbia. Hao ni wale waliomzalisha tu, ukiacha na yule aliyeondoa usichana wake na wale kadhaa waliomtumia kama chombo cha starehe. Katika umri huo si tu alifukuzwa shule akiwa kidato cha pili baada ya kupewa ujauzito wa mtoto wake wa kwanza. Alishaumizwa sana na wanaume rundo aliyowahi kuwakabidhi moyo wake kihisia, huku akiamini kuwa watamuoa. Haikuwa hivyo kabisa. Baada ya kupata walichotaka tu, wakautupa moyo wake kwenye miba kati kati ya jua kali. Wakakimbia na kumuacha mithili ya binadamu anavyojitenganisha na kinyesi, pasi na huruma yoyote ile. Ulimwengu haukutaka apumue. Maisha yalimchapa haswa kwa sababu hakuwa na kazi hata ya kufanya. Olensiana hakuona tena sababu ya kuendelea kuishi duniani. Yaani ni zaidi ya mara moja au tatu alifikiria kujiua. Alikata tamaa haswa na akaamini kuwa hawezi kufanya lolote kwenye uso wa sayari hii ya tatu. Mwisho aliamua kurudi kijijini kwao huko Mugeta, Morogoro. Akabeba na watoto wake wawili walioanza kushambuliwa na maradhi ya utapiamlo. Mama yake masikini alikuwa ndiyo mzazi pekee aliyebaki baada ya baba yake Olensiana kufariki miaka kadhaa nyuma. Akiwa kijijini akiamini yeye si wa kufanikiwa kwa lolote lile, aliishi ili aishi kusubiri siku ambayo atakayoungana na baba yake na marehemu wengine waliotangulia. Mara zote Olensiana alikuwa akiwatizama watoto wake huku machozi yakimtiririka. Maisha yakaendelea, huku kazi yake kubwa ilikuwa ni kumsaidia shughuli za shamba mama yake na kuuza kaduka kadogo tu pale nyumbani kwao. Mama yake wakati huo alikwishaanza kunyemelewa na makunyanzi ya uzee. Hivyo Olensiana muda mwingi alikuwa ni mtu wa mawazo mawazo tu, anayejichukia na kujidharau. Lo, mwana wa mbuzi yake kamba. Siku moja Olensiana akiwa mjini alipokwenda kununua bidhaa za dukani, alipata ajali mbaya sana ya gari wakati anavuka barabara. Ndiyo Olensiana aligongwa na gari, aliumia sana maeneo ya kichwani. Ubongo wake ulipata mshtuko mkubwa sana. Alilazwa hospitali takriban mwezi mmoja na nusu. Kati ya muda huo siku mbili akiwa hajitambui, yani amezirai kabisa. Ajali ile na ule mshtuko aliopata kwenye ubongo vilimfanya apoteze kumbukumbu za mambo yote ya nyuma. Baada ya kupoa, hakumkumbuka yeyote aliyekuja kumtembelea hospitali, si mama yake wala watoto wake, wote aliwasahau. Mwanzo madaktari wakazani tatizo hili ni la muda mfupi tu, lakini likazidi kuendelea hata aliporuhusiwa hospitali na kurudi nyumbani. Akiwa hana analokumbuka kichwani na kujiona mpya kama aliyezaliwa tena, Olensiana akamuomba mama yake ampeleke shule kusoma. Wazazi walikubali ombi lake na kumpeleka shule na kuanza masomo ya QT, Qualifying Test, yaliyomchukua miaka 3 tu kuhitimu kidato cha 6, yani form 1 hadi form 4 miaka 2 na form 5 na 6 mwaka mmoja. Alifanya vizuri mno na kuendelea na elimu ya chuo kikuu. Baada ya miaka 10 akiwa na miaka 36, alimaliza shahada ya utabibu wa magonjwa ya uzazi na sasa ni mmoja ya waganga tegemezi, hodari na mashuhuri sana. Yani ilikuwa ni hivyo kwa Olensiana. Ila siyo kweli kwamba Olensiana alikuwa na changamoto kubwa kuliko binadamu wote hapa duniani. Tatizo la kwanza, alikubali kuona maisha ni mapenzi tu. Pili, alikubali kuamini kwamba watoto wawili ni tatizo kubwa kuliko yote hapa duniani. Na mwisho alikubali kutunza kumbukumbu hii mbaya kichwani mwake. Mengi tunayohisi ni matatizo si matatizo. Yamekuwa matatizo kwa kuwa tumeyapa uzito huo kwenye akili zetu. Kuna uwezekano wa kuwa mpaka sasa hujaoa au kuolewa, sababu moyo wako unampenda mtu mwingine. Mungu anasubiri huyo raia atoke hapo kwa moyo ili amuweke anayestahili. Bado unamkumbuka yule aliyekuumiza na kukudanganya kuwa mtafunga ndoa. Kama una tabia kufuatilia na kujilaumu kwa yote uliyofanya zamani, mambo yako ya sasa na ya kesho yatafilisika, hayataenda kabisa. Hata jambo dogo kijiaminisha ni kubwa na ukakaa nalo muda mrefu litakuwa kubwa tu. Na ndiyo maana hata mikono yako mwenyewe ikiwa mitupu ukinyoosha juu kwa muda mrefu itakuchosha na kukuumiza. Maumivu hayo sio kwa sababu mikono yako ni mizito, ni kwa sababu umenyoosha kwa muda mrefu. Hakikisha maisha yako yanafanana na leo, sio hakikishe leo inafanana na maisha yako. Maisha hayana huruma na binadamu, ingawa hutenda haki. Humlipa kila mwenye bidii na mvivu, sawa sawa na kila mmoja wao. Ukisema siwezi tena kama zamani, maisha hayajali chochote hata kama utakufa. Ukijitesa na mapito yako ya zamani, yenyewe hayakusubiri kwenye kituo chochote kile. Kuwa kama Olensiana, vunja ngome ya maumivu yako kutokana na kukimbiwa na mchumba wako. Mengi mazuri yatafuata kama utaweza kusahau ulivyotengwa na ndugu na marafiki zako. Hebu hapo ulipo fanya hivi. Weka maji kwenye glasi yako ndogo unayotumia kunywa ya maji hapo nyumbani kwako. Chukua glasi hiyo iweke kwenye kiganja cha mkono wako. Kisha nyosha mkono huo wenye kiganja ulichoweka glasi ya maji kwa dakika 30. Nini kitatokea? Bila shaka kadri muda utakavyokuwa unakwenda, mkono wako utaanza kuuma. Swali: je, ni kweli mkono wako unauma kwa sababu ya maji yale kwenye glasi ni mazito? Au unauma kwa sababu glasi umeibeba kwa muda mrefu? Ndivyo yalivyo maisha yetu. Hatuumizwi na changamoto tulizonazo kwa sababu ni kubwa. Zinatuumiza kwa sababu tumeziweka vichwani mwetu kwa muda mrefu, sawa sawa na glasi ya maji. Ndiyo lilikuwa kosa la Olensiana. Baada ya kupoteza kumbukumbu, kila kitu kiliwezekana kwake. Baada ya kushusha glasi ya mateso aliyoyapata kwenye mahusiano yake, baada ya kushusha glasi ya kuacha shule kutokana na ujauzito aliyopewa, Olensiana alikuwa ni mwengine kabisa ndani ya miaka 10. Machozi yanayoonekana ni rahisi sana kuyafuta, lakini machozi ya moyoni hutengeneza makovu. Huzuni unayomiliki kuwa kumbukumbu dunia ilivyokuadhibu zamani hutengeneza kovu kwenye maisha yako ya sasa. Ni hatari mno kuhuzunika kimya kimya. Hakuna kitu kinakufa haraka kama wazo lililomo katika ubongo. Ubongo uliofungwa na hukumu ya kifo uliojipa dhidi ya mapito yako.
Ukihitaji kupindua maisha yako, katika mambo machache ya kuanza nayo, mojawapo ni kujisamehe. Uzuri wa kujisamehe hauhitaji uombe ruhusa kwa mtu. Kuwa muasi wa maisha yako kwa kupindua meza ya kibabe kutoka yule uliyenyong'onyea baada ya kufeli masomo yako. Kuwa yule mwenye nguvu kama simba anayeamini ipo nafasi nyingine ya kufaulu. Mtu aliyeshindwa kujisamehe haoni mbele vizuri, kama Olensiana alivyoshindwa kuona kabla hajapoteza kumbukumbu. Olensiana alikuwa anasumbuliwa na tatizo la kujidharau, personal inferiority complex au low self-esteem, lililokuja na changamoto ambazo alipitia katika maisha yake. Binadamu anayefika katika hatua ya kuamini kuwa hawezi kufanya lolote lile, yani mwili uko mwaka huu lakini akili yako bado iko mwaka juzi, tena imekwama, yani imeelemewa na mizigo uliyoipa. Changamka, uenjoy vituko vya ulimwengu. Saluni ni safi kuliko vibanda vya chipsi. Kile ambacho unakiona hakipo kama kilivyo, usidanganyike. Hakuna anayekumbuka ulivyokosea. Usijishtukie. Maisha ni kuchagua. Ndiyo maana unaingiza mchipuko nyumbani mwako saa 6 usiku, majirani wanakwambia wamemuona. Lakini unaibiwa friji na TV mchana kweupe, majirani wanasema hawajamuona mwizi. Walichagua kuona mchipuko ili wafurahie unavyoibiwa. Chagua kujisamehe ili umiliki furaha. Si umewaona wenzako wenye kutafuta furaha wanajiita mabaharia ili kuhalalisha uhuni wao. Umerundika kumbukumbu mbaya kichwani mwako mpaka umekuwa soft sana kama soka la Hispania. Apendaye kula huchanja kuni, brother. Ndani ya vichwa vyetu tumejaza vifurushi vya fikra, bundle of thought. Vifurushi hivi ni jumla ya maisha yote tuliyopitia mpaka sasa. Ndiyo huamua aina ya maisha yetu na viwango vyetu vya kupambana. Huamua pia viwango vya mafanikio au taswira ya maamuzi mengi tunayofanya. Usijipunje mafanikio yako kwa kuruhusu kutawaliwa na makosa uliyofanya zamani. Kama kuna watu wanaua na kusamehewa, kwa nini wewe hutaki kujisamehe? Wewe upo tu na mawazo yako yale yale yenye kukuumiza. Mambo yanabadilika. Wewe umesimamisha akili yako na hisia zinazoumiza. Tangu enzi za babu wa Loliondo, Dr. Shika, Pierre Liquid, mpaka sasa upepo wa kisulisuli, mwenzetu upo kule kule na uamuzi wako wa kutojisamehe. Sikufundishi kujimwambafai na kukumbusha tu kwamba binadamu ana uwezo wa kufanya lolote lile na likatokea. Lakini ili ufike huko unapaswa kuwa na akili iliyotulia. Akili iliyotulia si ile akili yenye kumbukumbu za makovu juu ya mambo ya zamani. Unakaa na mawazo ya kitambo hiko wakati kiatu cha baniani kilikuwa dawa. Mpaka leo tunameza vidonge. Kwa nini hivi? Kwa nini mimi? Ulikataa shule, uliuza mwili wako, uliiba, ulikuwa mlevi kumshinda komba, ulidanganya, ulibakwa, ulidhalilishwa hadharani. Ukishindwa kujisamehe unatenda dhambi kwa kujiibia mawazo. Ni sawa na kuvaa vinyago vingi mpaka inakuwa ngumu hata kujiona mwenyewe jinsi ulivyo. Haijalishi nini kilitokea kwenye maisha yako hapo nyuma, haijalishi umeshindwa au kudondoka mara ngapi, ila kama utaweza kunyanyuka na kutubu makosa yako, wewe siyo mshindwa bado. Wanyama wote isipokuwa mwanadamu tu ndiyo wanajua sheria ya maisha ni kuyafurahia. Akili isiyo na makunyanzi ndipo kijiji cha furaha kilipo. Usikubali kuendelea kuwa mtumwa wa hayo mapito yako. Ipe akili yako nafasi na uhuru wa kulabata. Kujisamehe kutakuondolea kifungo cha akili, kutakupa nguvu mpya na kukurudisha kuwa wewe unayetamani kufika mbali. Simama, Jipige pige kifuani kwako mara tatu. Sema, mimi ni wa maana sana. Kung'uta vumbi, songa mbele. Gongo lake na fimbo yake ni faraja kwako. Nenda kasome Zaburi 23 mstari wa 4. Unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Ipo kwenye Wafilipi 4 mstari wa 13. Zaidi Mungu yuko pamoja nawe siku zote. Mgiriki mmoja mwenye akili nyingi sana aliyeitwa Aristotle anaamini kila kinachopandwa kwenye akili ya binadamu huota kwenye maisha yake. Whatever is impressed is expressed. Mafanikio ya binadamu huanza katika namna anavyofikiria. Ni vyema ukaondoa vifurushi vibovu kichwani mwako. Sahau vikwazo vyote ulivyokutana navyo ili upate uhuru wa kufikiria kama Olensiana. Itambue nguvu ya kufikiria. Wataalamu wa masuala ya saikolojia wanasema binadamu ana uwezo wa kuamka maisha yake kadri ya vile anavyofikiria. Wengine wanakwenda mbali zaidi kwa kusema vile binadamu anavyowaza na kufikiria ndiyo maisha yake halisi. Tatizo linakuja, nini unachofanya baada ya kufikiria ili kutimiza ndoto yako? Unavyoishi leo ni matokeo ya mawazo yako ya jana, na utakavyoishi kesho ni matokeo ya mawazo yako ya leo. Kama unawaza wewe si lolote kwa makosa uliyofanya zamani, kama unajenga kesho yako yenye kilo nyingi za giza. Kujisamehe siyo dalili ya udhaifu. Udhaifu ni kushindwa kujisamehe. Watu imara hutawala hisia zao badala ya kuacha hisia zao ziwatawale. Kiri ya kwamba ni haki yako kuwa na furaha, ni haki yako kufanikiwa, ni haki yako kuwa tajiri, kama hutoruhusu makando kando ya nyuma. Kuwa mfalme wa maisha yako ya sasa. Acha kusema siwezi. Kama hata ndege mwenye maisha ya pangu pakavu ana uwezo wa kujenga kiota chake cha nyasi, wewe ni nani hata useme huwezi kujenga nyumba? Makosa yapo, hata Mungu anafahamu namna tunavyoelea katika dimbwi la udhaifu. Ndiyo maana kwenye Mhubiri 7 mstari wa 20 tukakumbushwa, usitazame kufanya mambo kwa usahihi kabisa siku zote. Badala yake ukubali kwamba kama ilivyo kwa binadamu wote, wewe pia hukosea. Kusamehe ni kuacha kosa na kuondoa hasira, kinyongo na mawazo ya kulipiza. Kujisamehe ni kuacha makosa yako na kupunguza udhaifu wako. Ni kuamua kujipenda na kujiweka huru dhidi ya kujichukia. Kusamehe wengine ni sifa ya uelewa. Kujisamehe mwenyewe ni sifa ya ukomavu na ujuvi wa tafsiri iliyonona kuhusu maisha. Muandaji wa makala hii anaitwa Noel Nguzo, na kwenye microphone ni Volda Bejuka. Asante.